Nipo katika ziara ya kukagua ujenzi wa mwendokasi kwa siku ya leo, lakini pia taenda kukagua kipande cha SGR kuingia bandarini, lakini pia tuko katika ziara ya kuangalia utendaji kazi wa upande wa utoaji wa makontena pale ndani bandarini. Kwa hiyo kwa kazi ya leo tumeanza na hii ya kukagua ujenzi wa mwendokasi katika kipande hiki cha awamu ya pili, maana ujenzi wa njia za mwendokasi ziko katika awamu sita. Awamu ya kwanza ilishakamilika ya kutoka katikati ya jiji kuenda Kimara na matoleo yake yanayoenda Moroko. Lakini awamu ya pili ndo hii ya kutoka katikati ya jiji tunaenda mpaka Mbagala. Awamu ya tatu ni ya kutoka katikati ya jiji kuelekea Gongo la Mboto. Awamu ya nne ni ya kutoka katikati ya jiji kwenda huko, kutoka kwenda Tegeta kupitia Mwenge. Awamu ya tano ni ya kutoka huko Ubungo kuja bandarini kupitia Tabata Segerea. Na awamu ya sita itakuwa ni ya Mwai Kibaki, Moroko Mwenge na maeneo mengine ya mwendelezo kama Kimara kuelekea Kibaha na kutoka Mbagala kwenda Vikindu. Kwa hiyo ni awamu sita. Kwa hiyo la kwanza tunampongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa utaratibu huu ambao ameamua kubadili jiji la Dar es Salaam na kuwa na usafiri wa mwendo kasi maeneo yote. Kwa hiyo sisi tupo katika kufuatilia sasa ujenzi wa hizi awamu zote. Nafurahi kwamba awamu ya pili imeenda vizuri. Niwashukuru TANROADS ambao mnamsimamia mkandarasi Sinohydro. Alipaswa kuwa asilimia 90 lakini yuko asilimia 82. Inaelezeka ni kazi nzuri, kwa sababu mimi naelewa hapa katikati tumepitia katika wakati mgumu, si kazi ya mkandarasi. Kuna maeneo ni sisi wenyewe tumeshiriki. Kwa mfano, imetuchukua muda sana kufanya uamuzi pale Mkuki, pale Chang'ombe na jengo la maliasili. Ni sisi wenyewe serikalini, huwezi kumlaumu mkandarasi. Lakini pia kuna fidia, kuna watu wamelipwa fidia lakini walikuwa hawataki kuondoka. Kwa hiyo sio kazi ya mkandarasi. Kwa hiyo mimi niseme nimpongeze mkandarasi, amefanya kazi nzuri mpaka kufikia hiyo asilimia 82. Kwa sababu nakumbuka Mheshimiwa Rais alipopokea alikuta hali ya mradi huu ilikuwa asilimia 12. Tumefanya jitihada kubwa mpaka kubadilisha wasimamizi ili mradi huu uende. Na nyie mna mashahidi, kila nikija Temeke nimewasema mara tatu na wakafanya mabadiliko na hatimaye tuko katika hali hii. Kwa hiyo mkandarasi safi sana, kazi ni nzuri, zinaonekana na muendelee. Lakini tuna hakika kama inavyosomeka kwenye kalenda ya kazi, mwisho wa mwezi Machi mradi huu utakuwa umekamilika, na hawa hawa ndio waliopewa kuelekea awamu ya tatu kwenda Gongo la Mboto. Kwa hiyo ni kazi nzuri, ila baada ya kukagua mpaka anakuja kukagua hapa, maana yake ndio maana ninazo taarifa zote ziko kichwani. Moja, ujenzi huu wakati unaendelea, lazima TANROADS, TRC ambao ni taasisi za serikali zinazowasimamia wakandarasi, TRC kwa maana ya SGR na TANROADS kwa maana ya mwendokasi, michoro yenu, mfumo wenu wa kazi usomane ili kuondoa kero mbalimbali. Kwa mfano, maji yanapojaa hapo Kamata, mlifanyie kazi haraka sana.
Maji yanajaa, panakuwa sasa hatari. Naamini baada ya ziara yangu mtatafuta namna ambavyo wakati ujenzi unaendelea pale Kamata maji yasijae tena. La pili, sisi wananchi, miradi hii inakopita na hasa wilaya ya Temeke na hasa eneo la Mbagala, leo tumeruhusu magari yanapita pale Chang'ombe juu, chini ujenzi unaendelea. Pale Mbagala tulishakuja tukawapanga wafanyabiashara mtoke, mmerudi tena chini, mnafanya biashara chini. Naelekeza mwarudishe kwenye maeneo yao, mwendo kasi ibaki iwe salama. Ni hatarishi kwanza kwa wao wenyewe wanapofanya biashara, lakini pia wakandarasi wanapokuja kutaka kufanya kazi, kwa mfano kule za kumalizia malizia, tunawakwaza, wanashindwa kufanya kazi. Hatutaki kupata visingizio kwamba tumekwaza na wafanyabiashara wanaofanya kazi. Uongozi wa machinga wenyewe walishakiri kwamba wale wana maeneo yao. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, katibu tawala na mkurugenzi, baada ya ziara yangu hii, kawaiteni mkae nao, mwambie waondoke, waache mwendokasi ifanye, wafanye kazi, wakamilishe vizuri. Otherwise kazi zinaendelea na maeneo yote miradi inayoendelea, wananchi waruhusu wakandarasi waendelee kufanya kazi. TANESCO na nyinyi muwe wepesi. Tumepata shida sana Mbagala, namna ambavyo wanasema wanataka kutoa nguzo, wanataka kuunganisha umeme, tumekuwa wazito mno. Tuwape ushirikiano. Unajua mradi unapopita unagusa mambo TANROADS, DAWASA, kuna mabomba, kuna TANESCO, lazima mtoe ushirikiano. Hizi taasisi zote ni za serikali. Otherwise sisi tunaamini kwamba ikifika Machi mradi huu utakuwa umekamilika na kuelekeza nguvu katika awamu ya 3 na 4 na 5 na hatimaye yajayo yanafurahisha.